Kuna taarifa kuhusiana na wadhamini wa klabu ya soka ya Yanga na wazungumzia GSM, na taarifa ni kwamba zinaripoti kwamba GSM kumbe wamelibakisha bwana jembe la Rivers United. Ni taarifa ambazo zipo, taarifa zinazungumzwa na jembe hilo lenyewe limekiri na kusema kwamba ni kweli kuna watu walikuja hapa wakajitambulisha kuwa ni viongozi wa Yanga. Sasa Yanga ndo wazee wa fursa bwana. Yaani Yanga wakiamua jambo lao halijawahi kushindikana, halijawahi kushindwa. Yaani kile wanachokiamua kinaweza kuweza kufanyika na kinawezekana, na mtu anaweza kuweza kutua au mtu anaweza kuweza kuchukuliwa. Kama unakumbukumbu vizuri, ilikuwa hivyo kwa mtu kama Saido Ntibazonkiza pia, namna ambavyo alisajiliwa au staili ambayo waliweza kuweza kumsajili Saido Ntibazonkiza, walimsajili alafu baada ya hapo akamwacha kwanza kwenye klabu yake ili walikuwa wakisubiria taratibu za masuala ya usajili ziwe zimekamilizwe tayari ili ndo aanze kuweza kumtumia. Kwa hiyo kwa mchezaji huyu pia kutokea Rivers United, na taarifa zinazoripoti inawezekana, uwezekano upo wa Yanga kuweza kufanya hivyo, kwa maana kuweza kuchukua jembe lao alafu akaliacha huko Rivers United, alafu akasubiria tu dirisha la usajili litakapofunguliwa rasmi mchezaji anarudi ama mchezaji sasa anaanza kuweza kuitumikia klabu hiyo. Nitakufahamisha hapa kwa undani zaidi kuhusiana na taarifa hii. Asante kwa kutufuatilia na asante kwa kuweza kutuchagua Voice Kitaa TV, na kukumbusha kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuweza kutufuatilia, basi karibu sana, jiunge kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana na ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, sote tuweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea, sote tujue kitu gani ambacho kimetokea. Mambo ni mengi, vitu ni vingi sana wana, na taarifa zilizopo ni kuhusiana na klabu ya soka ya wananchi, naizungumzia Young Africans pamoja na wadhamini wao ambao ni GSM. Tunafahamu GSM kile ambacho wanakifanya ndani ya klabu ya soka ya wananchi kwa maana ya Yanga. Sasa taarifa zikufikie kuwa kiungo mshambuliaji wa Rivers United anafahamika kama Uche Onuosonya huenda akaonekana tena hapa nchini msimu ujao akiwa na uzi wa timu ya Yanga au akiwa na uzi wa timu ya wananchi. Anafahamika kama Uche Onuosonya, majira bwana ya Nigeria. Na hiyo ni kutokana na kufuatwa na vigogo wa Yanga hotelini wakimtaki, walivyokuwa wakimshawishi ama kuweza kuzungumza naye na kuweza kumbakisha ndani ya klabu hiyo ya soka ya Yanga ili wasaini kandarasi ya awali ya kuweza kuichezea klabu hiyo. Na sote tunafahamu kuhusiana na wadhamini ndani ya Yanga ama GSM ambao ndo wanakamilisha masuala mazima ya usajili, wamekuwa wakisimamia swala zima la usajili na ni wadhamini yao, wadhamini wa klabu ya soka ya Yanga, kampuni ya GSM, ambapo kwa takribani misimu mitatu sasa kampuni hiyo imekuwa ikisimamia zoezi hilo la kuweza kusajili ama kuweza kushusha vifaa vya maana ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo mbele ya GSM au chini ya GSM hakuna ambacho kinashindikana, hakuna ambacho hakiwezekani. Uche alikuwa ni moja kati ya wachezaji wa Rivers United ambao waliipa ushindi timu ya Rivers, kama unakumbuka kwenye ule mchezo wa kwanza Yanga walivyocheza mbele ya mashabiki zao kwenye uwanja wa Mkapa, na mchezo ule ambao ulitoa tafasiri ama anaweza kusema ndo uliweza kuweza kuwafanya GSM pamoja na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga pengine kuweza kutupia jicho kwa bwana Uche na kuweza kuona kwamba huyo anaweza kuweza kuwa miongoni mwa wachezaji wanaweza kuweza kuitumikia pia klabu hiyo ya soka ya Yanga. Sasa kwa karibu zaidi, taarifa kutoka kwa kiungo huyo bwana Uche imejiridhisha kwamba ni kweli taarifa hizo kutoka kwa Uche ambaye amekiri kuweza kukutana na viongozi wa Yanga ile siku walivyomaliza mchezo wao, ule mchezo wa awali, mchezo wa kwanza ambao ulipigwa kwenye dimba la Mkapa, na mwenyewe akanukuliwa na kusema hivi, namnukuu hapa: Ni kweli kuna watu walikuja hapa wakajitambulisha kuwa ni viongozi wa Yanga. Siwezi kusema moja kwa moja nini tumezungumza, lakini wamenionyesha nia ya kunihitaji. Ni kweli kuna watu walikuja hapa wakajitambulisha kuwa ni viongozi wa Yanga. Siwezi kusema moja kwa moja nini tumezungumza, lakini wameonyesha nia ya kunihitaji. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Bwana Uche kuhusiana na kile ambacho kilitokea ama kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa kwa sasa hivi. Sasa kupitia kwa mkurugenzi wa mashindano wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Thabiti Kandoro kuhusiana na taarifa hizo ndani ya Yanga, anasema hii ni kwa mara ya pili anakuja Tanzania baada ya msimu uliopita kuja akiwa na timu ya Plateau United ambao walicheza na Simba kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo taarifa za Bwana Uche ni hizo kwamba anahusishwa kuweza kufanya mazungumzo ya awali, na nimekutolea mfano mtu kama Saido Ntibazonkiza, staili ambayo Yanga walitumia kuweza kumsajili ama kwa namna ambavyo walifanya, walimsajili na baadaye wakamwacha kuendelea kuweza kubakia kule ambapo alikuwepo, kwa maana kwenye timu yake, na baadaye taratibu ama masuala ya usajili alivyofika akarejeshwa sasa ama akarudi kwanza kuitumikia klabu yake ya Yanga, na mpaka sasa hivi Saido Ntibazonkiza bado yupo ndani ya timu ya wananchi, na izungumzia Young Africans. Kwa hiyo inawezekana wakafanya hichi ambacho kinazungumzwa sasa hivi ama kile ambacho kimewekwa wazi juu ya mazungumzo ya awali kati ya mchezaji pamoja na mabosi wa timu ama wadhamini wa klabu hiyo ya soka ya Yanga. Kwa hiyo tusubirie tuone jinsi ambavyo itakuwa ama kile ambacho kitatokea. Kama ni kweli wamevutiwa naye, basi ni swala la kusubiria ama ni swala la kuweza kuona utaratibu jinsi ambavyo utakuwa, jinsi ambavyo wao watakuwa wameamua. Wewe mtazamo wako ni upi? Unasemaje kuhusiana na hili? Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki? Big up sana kwa Mariana Monto Edi. Haya, big up sana kwako. Alafu big up sana kwa Haruna Koni anasema haya, Haruna Koni big up sana kwako. Musa Haruna pia big up sana kwako. Asante kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Haya, big up sana pia kwa Arthur Mwabulambo, nimeona pia maoni yako. Alafu big up kwa Klause Msemwa na wengine wengi tu. Tuendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu zitakazofuata kupitia hapa Voice Kitaa TV, na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe.